Na mambo mengi ambayo pengine mahitaji ya watu wa eneo ambalo tunaishi wanahitaji. Hata ukiona wale watu kuketi pale, so unawaona wako pale, hawa wana mahitaji. Na ninapoenda kumaliza hapa ninasikia mahitaji hapa. Si eti mimi ni kiongozi, lakini pengine ni jambo ambalo linahitaji hata ushauri yangu, sio fedha, ni hata maombi, jinsi tulifanya maombi ya asubuhi.
Mheshimiwa, hapo nimesikia watu sana wanasema mheshimiwa wetu Langat angekuwa MCA, angerudi tena kwa MCA. Maybe utuambie unaweza rudi kwa hiyo kiti ndio usaidie watu wa chini.
Unajua uongozi iko mikononi mwa watu, the power iko kwa wananchi. Jinsi mimi sina tamaa ya uongozi, lakini nikipewa nafasi yoyote, siwezi sema leo MCA ni kidogo, kuwa member of parliament ni kidogo. My wish is just to assist such people ambao unaona wanaketi saa hizi wakiningojea. Hiyo tu.
Sawa, Mheshimiwa, tunashukuru. Tuendi zaidi ya hapo, tutarudi tena kukuuliza maswali kwa sababu kuna watu wanakungoja.
Naona Kim bado
Nilikuwa naomba tu mheshimiwa, ni wakati wa Ramadhani, sema jambo moja tu kwa wakati.
Sema jambo moja. Basi nataka niseme ya kwamba wakati huu wa Ramadhani nataka nitakie kila laheri ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanapofunga sahumu, ambayo ni one of the fundamental beliefs among the five pillars ya Muslim, ya kwamba lazima tukuwe na hali ya sahumu. Na takia ya Rabbi awapatie afya njema, ya Rabbi awaweze kupatia subira katika hii wakati wa Ramadhani, ya Rabbi aweze kuwapatia moyo wa kuweza kusaidia wale wanyonge katika siku hii ya Ramadhani. Na mwisho tutakapokamilisha saumu yetu, tukumbuke ya kwamba kuna maisha ya kuishi kama ndugu na dada katika eneo hili. Otherwise, I want to wish you a happy Ramadan festive, na tutashirikiana wote. Mimi nilipata nafasi kuwa kiongozi wenyu na hakuna wakati ambao niliweza kudiscriminate anybody on religion, on denomination, on the race, on the language, na wengi hata tuliwapatia nafasi katika kaunti yetu waweze kufanya kazi. Ramadhan karimu.
Asante sana mheshimiwa.